Right, time nyingine, nafasi nyingine hatua pia nakuja right kutoka Nairobi, Mseto EA na vile vile Mseto TV, na nimekuja Bongo5 kama mgeni time hii hapa. Nimekuja kwa ajili ya mahojiano ya moja kwa moja na msanii ambaye naweza kusema kati ya wasanii ambao wanaibuka vizuri pande hizi za Bongo. Hapa namzungumzia BSix, na bila kupoteza time nitampa ajitambulishe mwenyewe na at least watu wamjue nani namzungumzia. Vipi mzee?
Eh bwana fresh, inakuwaje?
Poa sana.
Kama kawa niambie. Eh bwana fresh, naitwa BSix, msanii wa Bongo Flava. Hadi sasa hivi katika industry na kazi moja ambayo nimeiachia ni audio and video.
Yeah.
Inaitwa Kangote ambayo nimefanyia audio kwa Shidi Clever na video pia nimefanya kwa Chazrey.
Aha. Yeah, hiyo information nzuri sana hususan kwa watu pande za Kenya ambao hawajakujua vizuri.
Yeah.
Na kwa niaba ya Mseto EA na Kenya kwa jumla entertainment industry, ningependa pia nikuulize kuhusiana na nyimbo ambayo umeizungumzia ya Kangote. Ni nyimbo ambayo ilikuwa inazungumzia nini, na labda kwa ufupi tu kwa watu ambao hawakijua.
By the way, Kangote ni nyimbo ambayo inazungumzia mapenzi, kwamba ni uko na mpenzi wako, girlfriend wako katika mahusiano ambayo yani unampenda, lakini at the same time yeye ni kama mmezinguana, amekuacha. Kwa hiyo unakuwa unamwimbia like arudi, bado unampenda. Kwa hiyo ni love song ambayo inazungumzia una mpenzi ambaye unampenda lakini kaondoka katika mahusiano yako, labda yaani ameondoka au uko naye tena. Kwa hiyo unamwimbia aweze kukurudia, muweze kuwa kama mwanzo. Yeah.
Okay, so kwa kivyako wewe kama msanii ambaye ndo anaibuka. So that's your first song, okay?
Yani ya ndo nyimbo yangu ya kwanza ku release katika industry ya muziki.
Okay, so kwako kama msanii unajua so kitu cha kawaida ya mtu kutoa nyimbo na upate ile feedback nzuri.
Yeah.
So labda tungetaka tujue kama wewe kivyako, yani ulipokeaje yani mapokezi ambayo watu walikupa pande hizi za Bongo?
Mapokezi ambayo nimeyapata kuanzia huku chini mpaka juu yana encourage sana kuanzia kwenye industry, yani watu ambao katika industry kwamba presenters, DJs na watu ambao wanazunguka hii industry ya muziki, lakini pia hata watu wa chini huku streets wapi, sababu muziki si unaanzia huku chini kwenda juu. Kwa hiyo ni cooperation na feedback positive ambayo naipata, yani inanitia moyo sana mpaka mtu nyimbo bado iko katika circulation, lakini mtu anakuuliza nyimbo ya pili unaachia lini, sio? Yani nyimbo ya pili umefanya na nani? Kwa hiyo yani ashafikia ile hatua kwamba anakutrust sasa, kwamba ana expect kingine kitokee kwa muda fulani ambao yani yeye anakuuliza sasa kwamba nyimbo ya pili unatoa lini, labda na nani. Kwa hiyo mapokezi yake Kangote ni mapokezi mazuri, japokuwa huwezi ukasema kwamba ni nyimbo ambayo imekuwa hit song kwa taifa, no, lakini kama msanii mpya ambaye anaingia katika industry ya muziki inanitia faraja sana.
So umesema at least watu wamepata idea kuhusu kuna jamaa anaitwa BSix.
Yeah, anaitwa BSix.
Even though nyimbo haijafanya vizuri kivile Bongo, so okay, that's good.
Yeah.
So kwa hiyo katika story nyingine ambayo ama katika kitu ambacho ningependa nikuulize pia, so from now nini ambacho kipo kwenye akili ya BSix kutoka?
Being honest kabisa, akili ambayo ipo katika akili, yani ambayo inanijia sana katika moment zangu nyingi ni kutengeneza nyimbo nyingi ambazo sababu naona kwamba kesho na kesho kutwa sawa, unajua unapo fight kufikia namba za juu kwamba labda uwe A class sawa. Sasa hebu utaachia nyimbo gani kesho na kesho kutwa ambapo itazidi kukupeleka mbele zaidi, sio? Kwa hiyo niko busy sana sasa hivi kuandaa kazi na collaborations, kuandaa kazi zangu mimi kama mimi mwenyewe, yani niwe na store ya kutosha ambayo nikisema hata kama niko na ubize huo naweza nikaachia nyimbo wakati wowote. Yeah.
Okay, nakupata. So tuseme a project ambayo inakuja, do you intend to, kwa sababu tumeona wengi wasanii ambao labda wanaikuja ambao ndio wanaibuka for the first time wanapendaga, yani kuna mtindo wa kutumia collaborations kama njia ya kutoka. So vipi kwa upande wako, unaona kama njia ya kutumia collaboration inaweza kawa bora kwako kuibuka vizuri au unaonaje?
Nahisi ni wakati sahihi sababu kama ni kuoneshea watu uwezo, nimeonyesha katika nyimbo yangu ya kwanza, sio? Kwa hiyo nahisi nyimbo yangu inayofuata itakuwa ni collaboration. Siwezi nikasema ni nani, lakini nina collaborations nyingi hadi sasa hivi. Kwa hiyo nasubiria muda ufike afu nijue pia, sababu kila nyimbo inakuwa na muda wake. Huwezi ukaachia nyimbo ya kucheka wakati wa kulia au nyimbo ya kuchezeka wakati watu wanasimanzi. Kwa hiyo nasubiria muda utakapofika wa kuachia nyimbo, nahisi kwenye mwezi wa 7 wa 8 pale ndo najua naachia collaboration ipi. Yeah.
So at least kwa ufupi labda ungetueleza labda wasanii wa gani wale ambao ungependa labda kama sio labda umeanza harakati za kufanya na collaboration, ungetuambia labda nani ambaye at least unamwangalia huyu msanii ambaye siku moja ningependa kufanya collab au una plan kufanya naye collaboration.
Yeah, hadi sasa hivi kuna collab na Mr Blue ambayo ishafanyika.
Tayari umerekodi Mr Blue?
Yeah.
Okay.
Kuna collab na Chemical ishafanyika. Tunavyoongea hivi sasa hivi kuna project ambayo ishakamilika beat tayari kwa ajili yangu mimi na BILLNASS ambayo tunafanya communication kwa ajili pia kumpata Nyashinski.
Okay, that's very very big. Una mipango ya kufanya naye Nyashinski collaboration?
Yeah, yani mimi, Nyashinski na BILLNASS. Ila kwa upande wa huku BILLNASS tushamalizana, tunafanya kazi. Kwa hiyo kwa kule ndo bado sija confirm
Okay, kama nimekuelewa vizuri ni kwamba sasa hivi kuna collaboration ambayo umerekodi na BILLNASS.
na BILLNASS.
So unataka pia waingize umuingize samani Nyashinski kutoka Kenya.
Yeah, yani ni kwamba yani hadi sasa hivi mimi na BILLNASS tushachukua tayari beat, kwa hiyo kila mtu anaandika, ambapo soon tuna rekodi, ambapo plani yangu kubwa pia ni kumuongezea Nyashinski kwa upande wa Kenya ili niweze kuiunganisha Afrika Mashariki na kutanua zaidi fan base yangu.
Okay. Na mimi hiyo wazo zuri sana mzee, wazo zuri sana. Hususan ukiangalia msanii kama Nyashinski ambaye right now ana bang, anafanya vizuri sana. Hususan pande za Kenya. So I think kama utafanikisha hiyo, labda umcheck jamaa, itawezekana.
Yeah, mambo yashaanza, mawasiliano yashaanza. Kwa hiyo tunachokifanya hapa just ni final touches za kukamilisha kwanza kazi ya huku, aisikie afu ajue anafanya nini na yeye.
Yani sasa unaweza kusema utamtarajia BILLNASS kwenye collab moja na Nyashinski wakiwa wanaunganishwa na BSix ambaye kijana ambaye anakuja vizuri. So we hope to kuangalia hiyo, we look forward to that, no mzee. Na of course najua ni mambo mengi ambayo pia yanakuja kwenye industry, na labda swali katika hatua ya mwisho mwisho, labda nikuulize pia swali nyingine ambayo labda ipo kwenye muziki, haipo kwenye nini, but I must lazima nikuulize.
Yeah, uliza mzee.
So we kama msanii ambaye tuseme kama mziki ukiona kama kuna changamoto nyingi na unajua of course lazima ziwe na things that like that. Unaona kwenye industry kuna wasanii wengi siku hizi, sio tu Bongo Tanzania, hata Kenya, ukienda East Africa wasanii wengi na wanaongezeka every day. So kivyako hivi unapataje confidence kwamba you will make it? Yani unapata wapi confidence ambao inakukeep uzidi kumove na changamoto ambazo unakumbana nazo every day?
Ukizungumzia hivyo ni wigo mpana sana kwamba napata wapi confidence hiyo. Confidence inakuja pale unapojiona wewe kama wewe kwamba unajiona wapi. Sio? Myself nikijiangalia najiona sehemu fulani kwamba after several years, after muda fulani nitakuwa wapi. Sababu mziki nikiangalia ulivyokaa it's like unanihitaji sana. Sababu mziki just yani mziki sio talent peke yake ya kuimba au kuandika. Mziki pia ni talent ya kufikiria, uwe mbunifu. Kumfanya mtu kila siku aburudike sio kitu ambacho ni kirahisi kama ambavyo mtu anaweza kafikiria, sio? Kwa hiyo the way ninavyokuwa na create nyimbo zangu na nyimbo za aina tofauti sana, najiona kwamba the industry demands me. Kwa hiyo ndo confidence yangu inatokea hapo.
Okay, hiyo ni you're very positive, naweza kusema hiyo. That's a very positive message, na kwa wale ambao pia wanafuatilia muziki na issue kama hizo. So ni hayo tu ambao nilikuwa nayo mwanangu BSix, msanii ambaye kutoka pande za Kenya, straight kutoka Nairobi, Mseto EA. Nilikuwa Bongo5 mgeni kumfanyia mahojiano special kabisa msanii ambaye anaibuka pande hizi Bongo Tanzania. So unaweza ukanipata, mimi naitwa Teddy Boy, Mseto EA pia na Bongo5 ndo tumewezesha ikafanyika. So make sure kwamba unafuatilia, unakaa karibu na Bongo5 kupitia facebook.com, twitter.com na instagram.com/bongo5. So zidi kukaa nasi Mseto EA, lakini pia Bongo5. Asante sana, mimi naitwa Teddy Boy.